Karibu sana mtazamaji wa Rawofec TV, na leo hii tunafika Rawofec, kampuni pekee ambayo anajihusisha na masuala ya burudani nchini Tanzania iliyoko Dar es Salaam, Gongo la Mboto, Kipunguni Ukonga wanasema. Kipunguni B ndiko ambako kampuni hii iliko, na hapa tuliko pengine ni katika way ya kuelekea moja kwa moja Rawofec, na kama vile ambavyo unavyoona ni sehemu ya matangazo ambayo wako nayo yakielekeza shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika. Ni watayarishaji pia wa matamasha makubwa nchini Tanzania. So tunakwenda kuona baadhi ya wasanii ambao wameshiriki vizuri zaidi katika movie ya Moyo ambayo tunaelezwa kwamba inatarajiwa kutoka siku chache tu zijazo. Tutakwenda kuzungumza na manager wa kampuni hii, lakini pia tunakwenda kuzungumza na moja ya main character ambaye ameshiriki katika hii movie, anaitwa Merina. So twenzetu tukaone kile ambacho pengine kita happen. Tayari naona anafika Rawofec na ni sehemu ya gate ambalo liko hapa. Naona kama liko wazi hivi. Ngoja niingie kidogo twenzetu tukaone kile ambacho kiko humu ndani.
Pandisha mguu.
Bwana mtazamaji, mguu kwa mguu nimeingia Rawofec na nimewakuta waheshimiwa hapo kwenye mazoezi kidogo hapa. Sasa nafikiri itakuwa ni sehemu pekee ambayo wanafanya mazoezi kama vile ambavyo unaona, na naona eneo pana tu la kutosha, lakini pia naona kuna artist wengine kibao tu wako hapa wakijaribu wakiwa na shughuli tu mbalimbali ambazo ziko zinaendelea. So lengo langu tuje kuona kile ambacho kiko, na kama nilivyokueleza hapa tunafuatilia ile movie ya Moyo ambayo inatoka hivi karibuni, lakini pia tuweze kuzungumza na manager wa kampuni hii, lakini pia bwana ndo tayari nishaingia mjengoni, na kama vile ambavyo unaona, naona njamba ziko zinafanya mazoezi ya kutosha. Naona wazee wako endelea na mazoezi hapa. Baba.
Lupa. Naona bila taarifa mzazi.
Say, Izana upaite.
Mambo yetu hayo, unaelewa
Sawa, lakini umekuja mzee kipindi ambacho tuko mazoezini.
eh?
Yeah, spotizi.
Bwana, mazoezi ya nini yanaendelea sasa hivi tena?
Mazoezi ni ya viungo mzazi Rupa, unajua kuweka mwili sawa msanii, kuweka body ile good good yani.
Good good yani. Hapa ndio huwa mnafanyia mazoezi au namna gani?
Hapa tunafanyia mazoezi kama hivi unatuona, lakini so mastibiki vile ni kule jukwani.
Naona kuna stage ya kutosha nini?
Stage ya kutosha kama unavyoiona ile. Ngali ngali baba.
Bwana, haina noma. Sijui ni kina nani hawa, maana mimi nimeingia ndani hapa, au kama utakuwa unawafahamu wewe basi good. Ningependa ufahamu tu bibie kwanza hapa. Ladies first wanasema. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Dija Hamza Ari, kwa jina langu ambalo linanipatia mimi ugali. Naitwa Merina.
Marina.
Yeah.
Bwana, asante sana bro.
Naitwa Saidi Shabani Mpumbala, natokea Kibiti. Jina langu la sanaa kutafutia ugali naitwa Saidi Kanumba.
Huyu jamaa anajiita Kanumba, hebu muangalie kwanza kama anafanana na Kanumba. Bwana, nataka tupige story mbili tatu.
Yes.
Of course nashukuru sana kumfahamu Merina. Nilikuwa nataka mguu ulikuwa ni wa kwake pia na mheshimiwa meneja.
Yes.
So tukae basi kidogo, kama vipi tupige story nini, itakuwa fresh.
Hapo bwana Rupa hakuna sofa.
Haina noma, haina noma. Lengo langu kuja hapa Shabani, nilikuwa nataka kuweza kupata habari mbili tatu kuhusiana na movie ambayo tumepata taarifa kwamba inatoka hivi karibuni, movie ya Moyo ambayo imetayarishwa na kampuni ya Rawofec.
Ndio.
Na miongoni mwa makarakta ambao umeshiriki, nimekuona katika ile movie, nimemuona pia Merina katika ile movie na wasanii wengine kibao nimewaona. So story nyingi nitapiga pia na manager, lakini pia sio mbaya tukianza hapa itakuwa fresh zaidi, lakini pia jukumu la kunipeleka kwa manager nafikiri itakuwa la Merina, sio?
Okay. Karibu sana.
Katika ile movie Merina umeact kama nani?
Kwenye Ile movie mimi nimecheza kama Merina.
Aha.
Yeah, kama Merina hivyo.
Ulikuwa ni nani mule ndani, mtoto au ulikuwa nani, vitu kama vile?
Yeah, mimi nilikuwa ni mdogo wake na Vani.
Aha. Van.
Vani.
Mr. Van.
Mr. Vani, yeah.
Ah. Big boss fulani hivi. Aina noma. Bro, Kanumba ulikuwa kama nani katika ile movie?
Mimi mule nimecheza kama mlinzi fulani hivi.
Aha.
Mfungua gate yani. Nimecheza mule.
Gatekeeper ile.
Yes. Gatekeeper.
Bwana noma. Vipi ile movie lakini kwa mfano napiga story nyingi sana Merina pia. Pengine kwa upande wako ile movie unafikiri ilikuwa na changamoto gani?
Changamoto ilikuwa nyingi sana kwa sababu nikizungumzia kwamba location, unajua unaenda location, mtu anakuambia location leo mimi hapa siwezi kutoa location kushoot, labda na mgonjwa, kumbe hana mgonjwa yoyote na mambo yake tu mengine mengine. Kwa hiyo siku ile mnakosa kushoot, mnapoteza muda. Kwa hiyo mnajikuta kipindi kirefu na location mnakaa kwa ajili ya location.
Sasa umeniambia hapa pia kuna Kanumba mbele vya jina lako. Kwa nini umejiita Kanumba pia?
Yes, Kanumba ili jina sijajipa mwenyewe, watu ambao wamenipa Kanumba ili jina na mimi nikalipokea kwa sababu uchezaji wangu, akaniambia unafaa kuwa Saidi Kanumba. Kwa hiyo na mimi nikapokea.
Na katika ile movie kwa mfano mtu akikuona anaweza akapata ile picha ya Kanumba kama unavyozungumza.
Anapata picha ya Kanumba kwa sababu njia ambazo azofanya Kanumba mimi na hizo zinazicheza pamoja nikiongeza na zangu, kwa hiyo inakuwa fresh yani.
Bwana nao mastori mingi pia huyu jamaa ukimfuatilia pia katika channel yetu unapata kumfahamu zaidi. Kuna picha kibao mule anapiga piga ngumi nini na vitu kama hivyo. Ukiangalia YouTube channel pale utakuta program nyingi ambazo ziko zinamhusu mule ndani. So Merina, ile movie vipi ile ya Moyo ile? Kwa nini inaitwa Moyo ile movie?
Kiukweli hilo swala nadhani tutaingia ofisini tumuulize meneja wangu.
Meneja sio eh?
Yeah.
Bwana Noma. Yaani utamfuatilia pia Merina, utaona vile ambavyo alivyopata nafasi ya kucheza katika ile movie. So kama vipi bana bro? Bana mimi naomba nikushukuru eh.
Mimi nikushukuru Lupa.
Mimi nataka nimuone meneja bana. So nafikiri Merina atakuwa kwa good zaidi na mastori mengi pia ya kupiga naye, sio?
Yes.
Mtazamaji, ni kwamba tayari niko ndani ya Rawofec kama vile ambavyo unavyoona, na tuko na boss kubwa hapa, tuko na meneja kama vile ambavyo kanishirikisha hapa Merina. Tulimkuta nje anafanya mazoezi, nikaomba tufike kwa meneja na tumeshafika. So mimi sizungumze na meneja kwanza, nitambulishe.
Huyo ndo meneja wangu.
Okay.
Yeah, mambo mengi atajitambulisha tu mwenyewe.
Aha. Bwana meneja fresh.
Na fresh tu, mambo vipi?
Mambo fresh bana.
Naona leo umetushtukiza.
Ya. Kazi zinaendaje lakini?
Bwana, mshukuru Mungu. Kwa watazamaji, mimi naitwa Manager Jabir Rashidi au unaweza ukaniita Gio Prince.
Aha. Gio Prince.
Nipo hapa naliongoza chama langu kama ulivyoliona nje hapo kiupande wa burudani na mengineyo.
Yes. Aha. Kanitajia jina moja hapa meneja, Gio au nini? Msia tu Gi, si nini?
Pia naitwa Gio Prince, unaweza ukaniita hivyo.
Okay, Gio Prince au meneja Jabir ndiye ambaye tuko naye hapa. So meneja, kuna vitu vingi hapa ambavyo nilitaka tuzungumze kidogo, kwa sababu tumesikia filamu ya Moyo tayari nafikiri na siku chache tu inaingia sokoni. Pengine hebu tuzungumzie kwanza filamu ya Moyo. Ni kwa sababu gani mliamua kuita Moyo hii filamu?
Iliitwa Moyo kwa sababu moyo una mambo mengi sana. Na ndio maana kuna watu wengi wamezungumzia moyo hususan kwenye kuimba katika filamu. Kwa nini tumeita moyo? Kwa sababu moyo ni kiungo kikubwa katika mwili wa binadamu.
Mtazamaji wa Rawofec TV, nafikiri hiyo ndio maana walau kidogo ambayo inahusu masuala ya moyo. Ni filamu nzuri, ni movie nzuri sana. Ukipata nafasi ya kuiangalia itakuwa vizuri zaidi ukaitazama. Niko na Merina, bimdada yuko fresh kama vile ambavyo unavyomuona, sio? So lakini kabla sijapiga naye story nyingi, nilisikia kwamba Merina yuko na beef na Mrs. ambaye anawakilisha watu wa Manzese. Namzungumzia bana Irene Uwoya. Bana Merina, hivi kuna beef yoyote kati yako wewe na Uwoya?
Kwa sababu hao watu wanaongea vitu kama hivyo, wanatafuta kiki. Mimi wewe namchukulia kama dada yangu, unaona.
Tuambie pengine lakini mara ya mwisho ulikutana wapi pengine na Uwoya?
Kiukweli mara ya mwisho nilikutana na Irene Uwoya ilikuwa kwenye msiba wa Masogange. Ya ndio nilipokutana naye hapo, ilikuwa mara ya mwisho.
Aha. Okay, anyway, kuna issue moja, umekuwa ni miongoni mwa makarakta ambao wameshiriki katika ile movie ya Moyo. Kwa maana wahusika miongoni ambao wameshiriki katika ile movie. Unafikiri ni kwa nini ulipata ile nafasi ya kushiriki katika ile nafasi?
Kiukweli yani mimi kama mimi binafsi ninavyoamini kwamba ni juhudi zangu na bidii zangu na pia na director wangu, ya nafikiri ndio wakaniona kwamba nafaa na mimi nikashiriki katika hiyo movie.
Bwana meneja, nadhani unamsikia vizuri zaidi hapa. Unamsikia vizuri zaidi Marina. Na nifuatilia vizuri movie naona ambavyo alishiriki, ameshiriki vizuri of course, lakini kuna issue moja ambayo tunaizungumza kuhusiana na issue ya soko. Movie inakwenda sokoni, si ndio? Sasa sijui pengine mpaka sasa hivi ni lini movie itakwenda sokoni, lakini pia mmejitayarishaje pengine kukabiliana na swala la soko?
Tumejipanga tu vizuri na tunategemea. Leo hii nimepokea simu kutoka bodi ya filamu kwa sababu tulikuwa tumeipeleka kwenye bodi ya filamu ili tuweze kupata mazingira mazuri ya kwenda kuingiza katika soko, kwa sababu si unajua soko lenyewe limeharibika. Kwa hiyo Rais Magufuli hataki masiara, hataki vitu ambavyo kwamba vimekuwa vya ujanja ujanja. Kwa hiyo tumefuata njia za utaratibu, sheria ili tuweze kuingiza sokoni. Mimi nawaambia tu watu suni tu tuingiza movie sokoni.
Lini pengine, haina tarehe pengine, haina tarehe pengine ya movie kama hiyo.
Hiyo ni mambo ya kiofisi kwa sababu umetuvamia. Lakini muda wote
Wiki mbili tatu zitapita au
haiwezi kufika. Haziwezi kufika wiki mbili, na hisi hata mwezi wa Ramadhani hauwezi ukafika. Tayari movie itakuwa ipo
sokoni. Bwana, asante sana mtazamaji wa Rawofec TV. Ni kwamba niko na meneja Jabir kutoka Rawofec, lakini pia niko na Marina, tunapiga story mbili tatu hapa. La swala jingine ambalo pengine nitaka nilifahamu kwa uchache zaidi mpaka hivi sasa, pengine Marina, unafikiri kushiriki kwako katika ile movie ya Moyo mpaka sasa hivi kumekuweka wapi, labda kumesaidiaje pengine mafanikio ya sanaa yako?
Kiukweli imenisaidia kwa sababu sio kama mwanzo nilivyokuwa na sasa hivi. Kwa kweli Rawofec imenisaidia mpaka hapa nilipofika, naamini nitafika tena sehemu nyingine.
Anyway, masuala ya kipaji pia ya nafikiri kimeongezeka au namna gani?
Kipaji changu kimeongezeka. Kwanza pia namshukuru sana ticha wangu, amenisaidia mpaka hapa nilipofika kwa kweli. Yaani nilipoingia Rawofec na hayo makundi mengine niliyopita, kiukweli nilikuwa niko chini, lakini tangu niingie Rawofec najikuta niko vizuri kabisa.
Confidently.
Yeah.
Bwana noma. Sasa soko la movie aliko poa, unafikiri kwamba pengine movie inaweza ikaenda vizuri mkashine na vitu kama hivyo?
Yeah, mimi naamini hivyo kwa sababu uongozi wenyewe unashughulikia hilo swala na mimi pia nikiamini kwamba itakuwa vizuri.
Bwana meneja, kuna issue moja inazungumzwa, pengine wako miongoni mwa watu ambao pengine wanapelekea kuporomoka kwa soko la movie za Tanzania. Hivi unafikiri serikali ina nafasi gani katika kuhakikisha kwamba inasaidia uwepo wa soko la movie na hata movie kama hii inapokwenda sokoni basi walau iwe katika mazingira mazuri? Serikali ina nafasi yoyote katika kusaidia wasanii upatikanaji wa soko?
Naweza nikalijibu hivi swali lako kwamba serikali hata haina nafasi kwa sababu wenye nafasi kubwa ni wasanii. Serikali wao wanahitaji kushawishiwa na vitu vizuri. Naweza tukamzungumzia mtu kama Diamond. Saizi Rais Magufuli anamuita njoo Ikulu tuongee, sio kitu kidogo, sababu ni mtu ambaye anasubutu kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo hata sisi tukifanya vitu vizuri, na hii serikali itatusapoti. Tusikae tukailaumu serikali kwa sababu ubunifu wetu ni mdogo sana.
Basi kesi ya ile movie ya Moyo pengine itakwendaje sokoni? Bei zake?
Na vitu kama hivyo zitaweza kumfahamu Tanzania ambaye anakutazama hivi sasa.
Kwa ubora wa kazi yetu, na ndio kazi yetu ya kwanza, ili kutengeneza uaminifu kwa watazamaji ni lazima tushushe bei, sababu hatuzungumzii kuhusu soko kushuka na wala hatujashusha filamu yetu kuiuza shilingi 2000 kwa kuwa soko limeshuka, hapana, bali tunataka watu fahamu kwamba tunafanya vitu vizuri.
Unawaambia nini watazamaji ambao wanakusikiliza katika kukamilisha mazungumzo yetu na kuhusiana na kazi ambazo mmekuwa mkifanya Rawofec?
Tazama saizi kupitia Rawofec TV, tunakushauri kitu kimoja tu, nunua nakala zetu kwa wingi kwa sababu filamu yetu ni nzuri na tunahitaji sapota yako.
Bana, shukran sana. Nilikuwa na meneja Jabir, lakini pia nilikuwa naye pia Marina kama vile ambavyo namuona, na pia tulikuwa na Hassan, si ndio?
Yeah.
Lakini anajiita Kanumba, sio? Nashukuru sana kwa mahojiano ambayo tumeyafanya. Tulikuwa tunaangalia filamu ya Moyo, na kubwa zaidi ni kusii tu basi uendelee kufuatilia YouTube channel yetu.